Shahidi huyo ambaye pia ni mtuhumiwa namba 1 katika kesi hiyo namba 12 ajulikanaye kwa jina la Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi amedai kuwa siku hiyo alikuwa akifanya usafi chumbani kwake, ndipo maaskari polisi walivunja mlango wa chumba hicho na kuanza kufanya upekuzi, kisha wakamuondoa chumbani humo, na baada ya upekuzi aliporudishwa alikuta hela zake, hati ya kusafiria pamoja na simu mbili hazipo. Kwa upande wake, shahidi namba 2 katika kesi hiyo ajulikanaye kwa jina la Diana Michael ameeleza kuwa wakati anafika nyumbani kwa Zumaridi alikuta polisi wametanda katika eneo lote la nyumba hiyo, huku wakivunja milango, mageti na madirisha, ambapo yeye alifunikwa na polisi hao kwenye maturubai baada ya kupigwa kwa marungu, mabomba na waya. Baada ya kusikiliza ushahidi huo, hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Crescencia Mushi akaahirisha shauri hilo hadi Novemba 9 mwaka huu atakaposoma maamuzi ya kesi hiyo. Na nje ya mahakama, wakili upande wa utetezi Steven Kitale akaeleza kilichoendelea mahakamani hapo.
Kesi hii ilikuwa inakuja kwa, tulikuwa tunasikiliza shauri dogo ndani ya shauri kubwa, ambapo leo sisi upande wa utetezi tulikuwa na mashahidi watatu ambao wamesikilizwa wote na tumefunga ushahidi wetu. Lakini vile vile kulitokea baada ya kuwa tumefunga ushahidi, mteja wetu alilalamika kwamba akusomewa ushahidi wake alivyomaliza kutoa yeye ushahidi, lakini vile vile mashahidi wake wawili hawakusomewa ushahidi wao kulingana na matakwa ya kisheria ya kifungu cha 210 kifungu kidogo cha 3 ambacho kinamtaka mheshimiwa yeyote hakimu anayeendesha shauri kuwasomea ushahidi uliotolewa hapo mahakamani pindi kuwaeleza ile haki kwamba wanayo haki ya kusomewa ushahidi wao, na kama wanaotaka kufanya mabadiliko yoyote ama kurekebisha chochote kuhusiana na ushahidi uliosomwa, basi wanapewa hiyo haki.
Shauri hilo dogo ndani ya kesi kubwa namba 12 ilikuja baada ya kuwepo kwa sintofahamu kwenye maelezo yaliyodaiwa na upande wa mashtaka kuwa ni ya Mfalme Zumaridi ambaye aliyakana mahakamani hapo hivi karibuni kwamba saini iliyowekwa sio ya kwake, ndipo limeletwa mahakamani hapo na kusubiri maamuzi. Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.